Kazi moja kubwa, kazi ya kihistoria katika mkoa wa Mwanza, wilaya ya Sengerema na wilaya ya Misungwi. Tumefanya kazi mbili kubwa sana na za kihistoria. Ya kwanza ilikuwa ni kusaini mkataba wa kuanza kwa ujenzi wa kivuko cha Buyagu Mbarika, kivuko ambacho kilikuwa hakipo kabisa katika ziwa hili la Victoria. Na kivuko hiki kimeamriwa kujengwa baada ya maombi makubwa sana ya wananchi kupitia kwa waheshimiwa wabunge wao, mbunge wa Misungwi Mheshimiwa Nyeti, lakini pia na mbunge wa Sengerema Mheshimiwa Tabasamu. Buyagu Mbarika ni maeneo ambayo yanatazamana kwa maana ng'ambo na ng'ambo ya ziwa, lakini kulikuwa hakuna kivuko. Kulingana na hali halisi ya uongezekaji wa idadi ya watu na mahitaji makubwa, ikaonekana kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuanzisha hiki kivuko, kwa sababu wananchi wanatembea kilomita nyingi sana kutoka upande kwenda upande, na hawa watu ni watu ambao ni jamii zinazofahamia ambazo zingeweza kuvuka kwa muda wa nusu saa, lakini walikuwa wanatumia zaidi pengine ya masaa 4 5 na gharama kubwa. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kusikia kilio cha hawa wananchi, alitoa maelekezo kwa Wizara ya Ujenzi kupitia TEMESA kwamba wananchi hawa wa Sengerema na Misungwi, eneo la Mbarika na Buyagu wajengewe kivuko ambacho kitakuwa na uwezo mkubwa wa kubeba tani 50, wananchi 100, ili waweze kuwa na mawasiliano ya karibu. Na leo tumethibitisha na tumeshuhudia wakiweka sign, na mkandarasi atakayejenga kivuko hicho ni mkandarasi mzawa Songolo Marine. Lakini kubwa sana pia ambao tumelifanya leo ni kuweka historia ya kazi kuiendeleza, kusaini ama kushuhudia utiaji saini wa barabara ya Sengerema kwenda Nyehunge kilomita 54.4 kwa kiwango cha lami. Huu ni ukombozi mkubwa sana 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 kwa wananchi wa Sengerema, kwa wananchi wa Mwanza na kwa wananchi wa kanda ya ziwa wote ambao watatumia sana hii barabara muhimu, barabara ya kiuchumi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.